Wakenya wanatuona mazuzu, mabozongo, hatujui Kiingereza, hatuwezi Kiingereza. Lakini hii si kwa bahati mbaya, lakini pia wasanii wetu wakubwa A-list kabisa wanachangia kutufikisha hapo kwa sababu ya kubeba taswira ya kuonyesha kwamba sisi hatujui Kiingereza. Sasa kuna hiki kitu kinaitwa official video. Kuna hii kitu inaitwa clip official. Alafu kuna hii kitu inaitwa visualizer. Sasa hapa ndipo ambapo Wakenya wanaweza kuprove sisi kwamba kweli Watanzania ni mazuzu, hatujui Kiingereza kupitia hawa wasanii wetu wakubwa A-list. Lakini nitatumia mifano michache ambapo akiwemo Marioo, akiwepo Nandy, lakini vile vile akiwepo Alikiba. Sasa nimekutajia vitu vitatu. Kitu kinaitwa official video, alafu na kitu kinaitwa clip official, alafu kuna kitu kinaitwa visualizer. Sasa ni kwa namna gani ambapo wasanii hawa wamechangia kubeba image ya kuonekana Watanzania sisi ni mazuzu, Watanzania ni mabozongo, Watanzania hatujui Kiingereza? Ni pale ambapo hawajui matumizi sawasawa ya haya maneno ama ya hivyo vitu nilivyovitaja. Nianze na kitu kinaitwa visualizer. Visualizer kwanza niwape historia yake kidogo kwa upande wa Tanzania na Afrika. Visualizer ni neno ambalo lipo tu na lina mantiki yake ambayo nitawaeleza kwamba mantiki yake hasa ni nini. Lakini nataka niwaeleze kwamba ilianzia wapi hiyo kitu kinaitwa visualizer. Sisi tushazoea kwamba wasanii wanashoot, wakifanya wimbo wao, wanashoot, wana upload na wanaandika official video. Kama atatoa lyrics video ataandika lyrics, ataandika lyrics video, pale atasema official lyrics video. Sasa visualizer ilitokea wapi? Visualizer ilitokea pale ambapo kumetokea na janga la ugonjwa wa COVID-19 corona. Kipindi hicho wasanii wakuwa hawawezi kutoka kwenda location na kukusanyika kwa sababu mikusanyiko ilikuwa imezuiliwa, kwa watu wakuwa hawawezi kukusanyika. Na kama ninavyofahamu kwamba kushoot video ina involve watu wengi, utakutana na director, director of photographer, utakutana na makeup artist, utakutana na models, utakutana na cast ambao ni wasanii wenyewe ambao ndio wana perform kwenye hiyo video na watu wengine wengi, madereva na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wasanii wengi wa Afrika na inawezekana na duniani sasa, lakini nime cite Afrika na Tanzania, wakaanza kutafuta namna ya kutengeneza kitu kinaitwa visual. Sasa kwamba watu tumetoa audio, lakini tunataka namna ambayo watu wanaweza kaitazama muziki wetu kwa kupitia visual ama kwa kupitia watu waweze kutazama kupitia hizi platform, mfano especially YouTube ama na social media. Sasa ndipo wakaanza kutengeneza kitu kinaitwa visualizer. Sasa visualizer ni nini? Visualizer ni waveform of video. Hii sio video ambayo inakuwa inatengenezwa storytelling ama ikatengenezwa script ambayo inakuwa na storyline ambayo inatoka kwamba okay, concept kutoka mwanzoni, at the beginning, at the middle and mwisho wa siku the end. No, kwa hiyo inakuwa ni computer generated waveform of video. Kwa umo kitu kinaitwa animation kinaweza kikatokea cartoonist like kutengeneza kitu cha namna hiyo. Kwa nini? Kwa kinawezekana hicho kwa sababu watu wanaweza kufanya kazi wakiwa ndani badala ya kufanya kazi wakiwa location. Kwa hiyo hicho kitu mtu anaweza kukifanya ni mtu wa graphics design. Lakini wakaenda mbali zaidi wasanii kwamba wakawa wana shoot na wanatengeneza hiyo kitu kinaitwa visualizer. Sasa kwenye visualizer, kwenye upande wa kushoot ni kwamba haiwezi kuinvolve location nyingi, different locations, kuinvolve watu wengi au kuinvolve ma location mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa mtu anaweza kashoot video akiwa sehemu moja tu, akiwa na vazi moja tu na kamera ikiwa imesetiwa sehemu moja tu, and then mtu anakuja ana upload anasema visualizer. Kwa hiyo akawa anafanya wasanii wengi kwa namna hiyo. Sasa limekuja swala la wasanii wetu wa Bongo, kila kitu kinacho trend watu wanaruka nacho ama wasanii wanaruka nacho, lakini bila kujua mantiki yake ni nini. Nimeshakueleza kuhusu visualizer na ilikotokea sababu yake, lakini hii visualizer kuna kitu ambacho kinaitwa nimetaja kinaitwa clip official. Clip official. Hii ni lugha ya Kifaransa. Clip ina tafsiri ya kwamba short form of video ama short video kwa tafsiri ya clip, lakini official maana yake tafsiri yake kwa Kiingereza ni official. Kwa hiyo tukitafsiri neno la clip official kwa Kiingereza ni official video, ndo tafsiri yake. Sasa wasanii wetu wa Bongo wamekuwa wakifanya visualizer Baada ya huu msemo, sijui sielewi ni msanii gani alianza, lakini nina wasanii wachache ambapo nitakuonyesha kwamba wamefanya hicho kitu, wamefanya kitu kinaitwa visualizer, alafu wanaandika ndani ya bano kama ambavyo tulikuwa tunazoea kwamba kama ni official video inaandikwa official video, wao wanaandika clip official. Sasa kwa mfano wimbo wa Dunia wa Marioo, ambayo kwa mandhari yake na namna alivyoishoot kwa qualities zake, hiyo ni visualizer, lakini yeye ameupload na ameandika clip official, ambapo kwenye description yake kama ambavyo mnaiona hapo kwenye description yake wameandika nini? Official visualizer. Kwa maana yake kwamba hawajakosea wao, waliamini ama Marioo na timu yake anaamini kabisa kwamba clip official ni visualizer, of which it is totally wrong, kitu ambacho hiyo ni official video, yani tafsiri yake hilo neno la Kifaransa la clip official tafsiri yake kwa Kiingereza ni official video. So unaona kwamba wasanii wanafanya vitu wakiwa hawaelewi, ama timu zao zinashirikiana na wasanii wanafanya vitu wakiwa hawaelewi na wanamaanisha nini. Natoka kwa Marioo naingia kwa Nandy, wimbo unaitwa Sweet aliyomshirikisha Jux. Huu wimbo aliutoa akishoot visualizer kwanza, ambayo hiyo hapo mnaiona kama ambavyo inaonekana hapo, ina views milioni 2.9. Sawa. Akaposti na amini akaupload na akaandika clip official, na baadaye sasa ameshoot official video, ndo amekuja kuandika official video. Sasa nipo kwenye point ya visual kwamba aliandika clip official akiamini kwamba anamaanisha visualizer while anamaanisha official video. Na sasa ameshoot video sasa ambayo ndo official na ameandika official video akiamini sasa kwamba hii ndio official video, ile ilikuwa ni visualizer. So hicho kitu ndo ambacho kinawapa kichwa wa Kenya tuonekane sisi hatujui, hatuelewi Kiingereza, sisi ni mabozongo, sisi ni mazuzu, sisi kama ni kama fuse zimekata. Lakini ni kwa sababu pia kwamba watu wenye image kubwa wanabeba vitu kama hivi na wanavipeleka mitandaoni, kwa sababu Nandy ni msanii pia msomi ambaye ni amesoma mpaka chuo, ana diploma yake sijui huko, mume wake ana degree ule, au sio? Billnass anaelewa, na naweza nikaelewa kuhusiana na Marioo kwa sababu Marioo hana shule kiivo, lakini Nandy amenisikitisha zaidi sana. Sasa hapo nadhani mmepata tofauti kati ya visualizer, clip official na official video. Umeelewa? Kwa maana kwamba official video ndo maana ya clip official, kwamba clip official ni kwa sababu ya lugha tu ya Kifaransa, lakini tafsiri yake ni official video kwa lugha ya Kiingereza. Lakini visualizer ni kitu kingine, is a different form of video tofauti na official video. Kwa hiyo wasanii wetu huwa ni watu ambao pia wanarukiaga tu kitu kia kina trend, wanarukia, wanaruka nacho, wanaruka nacho, hali ya kuwa hawajui maana yake ni nini. That is a problem. Msanii mwingine ni Alikiba na wimbo wake wa Sela. Sina uhakika kwamba yeye amemaanisha hiyo ni official video, lakini kama itakuja video nyingine ambayo ataandika official video ya wimbo huo huo, mantiki yake ni kwamba naye atakuwa ameingia kwenye mkumbo ule ule wa kumaanisha kwamba hii clip official ni visualizer. So itakuwa ni totally wrong. So wacha tusubiri, kwa sababu huyu siwezi kujaji amemaanisha, lakini nimeona ndo trend ya wasanii wanafanya hivyo. Huo ni upuuzi.